Kudinda kuidhinisha uteuzi yeyote yule kutwaa wadhifa wa serikali iwapo amepitisha umri wa miaka 60. Makundi hayo yakiongozwa na Bunge la Mwananchi yanasema kuwa kuwateua walio na zaidi ya miaka 60 hakuta wanyima vijana ajira tu, bali pia kuna kiuka amri ya serikali. Wanataka serikali kuhakikisha kuwa vijana waliohitimu wanapewa nafasi serikalini kama njia mojawapo ya kutegua kitendawili cha ukosefu wa ajira kwa vijana. Kumbuka hili ni suala ambalo limekuwa donda sugu hasa miongoni mwa vijana, manake serikali swala la ukosefu wa ajira imekuwa ni donda sugu katika taifa hili la Kenya. Vijana wengi wakilalamika kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamepatiwa nafasi serikalini lakini wamehudumu kupita miaka 60, na hili ni swala ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari na kumekuwa na mjadala mahali kadha wa kadha. Ni taarifa ambayo tutakuwa tunazidi kufuatilia kwa kina, lakini kwa sasa wacha tusikilize.
Today we have just emerged from a sitting of a joint committee of parliament where we were prosecuting our memorandum opposing the consideration for appointment of one Mr. David Muthee Kimeu as the Director General of Competition Authority of Kenya. We have vehemently, we have scathingly and in glowing terms stated our reservations to the committee that we run the risk of turning Parliament, the Public Service Commission into a granary of ancestors if a person who has attained the mandatory age of retirement is considered for appointment to a state office of that magnitude.
President anafaa aandikie mtu wowote amepitisha 60 years kwa ofisi kutoka the likes of Nancy Macharia, the likes of Evanson Kemori, the likes of nani, Vice Chancellor wa Egerton. Kama umefikisha 60 years, tunafaa kuona president akitoa watu kwa ofisi, lakini sio kutuappointia watu wenye wamefikisha 60 years. 75% of our population today in this country is youths. Na sisi wote tumesoma, wengine tumesomea London, wengine tumesomea South Africa.
At 60 years. Kuna youth ambaye ako na 35 years ako na masters. Kuna youth ambaye ako na 34 years ako na PhD. Mbona mtu ambaye amefikisha 60 years, alikuwa na wakati wote wa kusoma, ako na bachelors, anadirectiwa kukuwa director wa Competition Authority? Na kwanza election submission yake ni illegal kwa sababu ameshafikisha miaka ya uzeeni ishafika miaka 60, hakuna kitu unaweza fikiria. Naomba serikali tafadhali isikize vijana, itupee sisi pia wakati to serve hizo ofisi. Tuko na akili mzuri sana, na hadi serikali inasema vile tuona tukiingia street walisema hatukuwa na shida yote, kazi yetu ilikuwa tu kuangalia vile serikali inafanya kazi zao, na sisi pia tupewe nafasi za kufanya kazi zetu.